Kazi ya neema ya Mungu ni kukufundisha, na inakufundisha nini? Kukataa kila aina ya ubaya. Mwili unapokutaka au unapokutana na mazingira yanayokwambia fanya hiki kitu, lakini ukikiangalia hiko kitu hakiko sawa mbele ya mtu unayetaka kumfanyia au mbele za Mungu, kazi ya neema ya Mungu ni kukwambia hapana, hicho kitu si sawa. Na haiishii tu kukufundisha, bali unapewa na nguvu ya kukikataa hicho kitu, kwa sababu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tunayo ndani yetu. Tuliipokea ile siku tulipomwamini Roho Mtakatifu, tulipomwamini Yesu Kristo kwa kazi yake ya msalaba. Kwa hiyo baada ya kumwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo akatupa na kipawa cha Roho wake Mtakatifu, ambacho hicho kipawa cha Roho Mtakatifu kilikuja na nguvu, na hiyo nguvu kazi yake ni kutufanya tuwe mashahidi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumwamini Yesu Kristo na kuipokea, na maandiko yanapozungumza kwa habari ya neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, hiyo neema ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza kwamba hiyo neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya wa kila aina, maanake ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayetufundisha kukataa.